Jambo na karibu Mwana Chamber Talkshow. Leo ninalo gazeti la Mwanaspoti. Leo ni siku maalum kabisa kwa ajili ya sports, na kubwa zaidi siku hii ya leo, Singida United kwa mara ya kwanza baada ya miaka 17 inaenda kufungua uwanja wake wa Namfua Stadium kule Singida, na wamechagua Yanga kuweza kucheza katika uwanja huo. Hiyo ndio kikubwa leo tunaenda kushuhudia, lakini kumbuka Singida United ina wachezaji tunasema maestro players kama Nizar Khalfani, Deus Kaseke pamoja na Ali Mustafa ambao waliwahi kucheza timu ya Yanga. Gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa huu wa mbele kama unavyoona inasema kwamba Ajibu tayari bado kichuya, lakini pia hapa mbele imepambishwa na timu hizo unazoziona hapa, Manchester United, Arsenal, Chelsea pamoja na Manchester City ambazo weekend hii zinaenda kucheza hapo kesho, ambapo Arsenal atacheza na Manchester City majira saa 11, lakini Manchester United wataenda kwa ana na Chelsea. Lakini kuna habari nyingine nasema FIFA ya mjibu Haji Manara. Nini walichomjibu kuhusiana na Elly Sasii kwa maamuzi yake yale ambayo alikuwa anapigia kelele. Sasa FIFA wameweza kumjibu, na tuingie moja kwa moja ndani katika gazeti hili la Mwanaspoti tuweze kuona nini walichoandika Mwanaspoti kuhusiana na habari hiyo ya FIFA ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Nasema kwamba iko wapi? Kwa mujibu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema kwamba alikuwepo uwanjani na FIFA alikuwepo uwanjani kwa ajili ya kuangalia mchezo wa Yanga na Simba ambao uliisha kwa sare ya bao 1-1. Karia amesema vigogo wa FIFA wa shirikisho la soka walikuwepo uwanjani na waliweza kuangalia namna gani ambavyo Yanga na Simba wameweza kucheza pamoja na maamuzi ambayo aliyofanya Elly Sasii katika mchezo ule, na amesema kabisa kwamba wamempa 5 Elly Sasii. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba FIFA wamekubali maamuzi ya mwamuzi Elly Sasii. Mudathiri Mkude waitwa Taifa Stars. Hiyo ipo ukurasa wa pili wa tatu la gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari, picha inaonyesha wahujumu wa kazi za wasanii hapa, askari hawa FFU wakiwadhibiti vilivyo sana hawa. Lakini pia hii tuifuate habari ya Ajibu tayari bado kichuya. Kitu gani kinachoendelea ndani yake? Kwa kifupi kabisa, star wa Yanga Ibrahim Ajibu amerejesha matumaini ya timu hiyo kushika usukani wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya rekodi yake mpya ya kuiweka timu hiyo na kuweza kupata alama 9 kupitia mguuni kwake. Hiyo ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini kichuya nguzo ya Simba, huku juu tu katika kichwa cha habari naona wamenogesha kwa ajili ya kuweza kununua ile gazeti, lakini huku ndani inaonyesha kabisa kwamba ni takwimu mbalimbali ambazo zinaendelea. Na tuangalie sasa wafungaji bora wa ligi tano bora, kisha tuweze kumaliza uchambuzi huu wa gazeti hili la Mwanaspoti siku hii ya leo. Emmanuel Okwi wa Tanzania bara anaongoza akiwa na magoli 8, lakini pia Ibrahim Ajibu anafuatia kwa karibu akiwa na magoli 5, huku Eliud Ambokile, Shiza Kichuya na Habibu Kiondo wakiwa na magoli 4 pamoja na Mbaraka Yusufu yeye akiwa na magoli 3, Obrey Chirwa wa Yanga akiwa na magoli 3 pia, lakini Mzamiru Yassin yeye akiwa na magoli 2, Marcel Bonaventure, Donald Ngoma pamoja na Michel Kitasvio wa Singida United wao wakiwa na goli 2 pia. Lakini kule Uingereza, Harry Kane wa Spurs akiwa na magoli 8 akifuatiwa na Romelu Lukaku, wenyewe wanamuita Nduli Idi Amin Dada, akiwa na magoli 7, Raheem Sterling akiwa na magoli 7 pamoja na Kuni Sergio Aguero ambaye hivi karibuni ameweza kuvunja rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Manchester City kwa kufunga magoli 177 akishinda blocking yule wa Manchester City. Ujerumani, Pierre Emerick Aubameyang pamoja na pacha wake Robert Lewandowski wakiwa na magoli 10 10 kila mmoja, akifuatiwa na Mark Uth pamoja na Timo Werner. Kule ligi wani tunaona kabisa mchezaji Falcao Radamel wa Monaco akiongoza katika ubao akiwa na magoli 13. Kwa ufupi kabisa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini nyuma kama unavyoona kuna kocha hapa wa Arsenal Arsene Wenger pamoja na Jose Mourinho, lakini pia kichwa cha habari kinasema Manchester United, Arsenal zote zinalala. Zinalalaje? Hatujui kilichokumaanisha humo ndani. Bana, naitwa Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow. Kwa heri kwa sasa, endelea kuingia YouTube channel ya Chamber Talkshow ili uweze kupata vituko mbalimbali na mambo kama haya ya uchambuzi uliotukuka kupitia Amini Nyaungo. Kwa heri.